Yangu mambo yaliyopita tuache.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Ndugu yangu.
Sitaki kuyasikia kabisa mwanangu, shani vuruga.
Ndugu yangu, nimekuja kwa heshima.
Siku zile tunaburuzana chini kabisa.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.
Karibuni sana ndugu zangu.
Ndio.
Nimewaita hapa nyumbani kwangu ili tuweze kujadili mambo mawili matatu.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kama tunajua ya kufanya.
Ndio mkuu.
Kwanza tunatakiwa tuangalie namna gani ya kuweza kuwapata wafuasi wengi kama alivyotuagiza mkuu wetu.
Ndio mkuu. Sawa sawa.
Sasa inabidi tupange muda saa ngapi tuende kwenye ukumbi wetu.
Ndio mkuu.
Lakini mbona tupo wachache? Watatu hatutoshi.
Hilo linawezekana. Sisi tuna uwezo mkubwa tu mkuu. Naomba nikutoe shaka.
Sasa nini kifanyike?
Nguvu kubwa nafikiri kubwa ni la kuongeza wafuasi mkuu. Sijajua mwenzangu, lakini jukumu kubwa ni la kuongeza wafuasi. Na uwezo huo tumepewa mkubwa na tunao mkuu. Kwa hiyo nikutoe hofu.
Sasa ndio mimi niombe, nasema time is money.
Ndio mkuu.
Naomba tufanye hivyo.
Ndio mkuu.
Na kuomba nenda katafute wafuasi wengine, tuwe wengi. Tunataka tuioneshe dunia kwamba mali inatakiwa ipatikane kwa namna yoyote ile.
Labda mkuu, nafikiri hilo linawezekana. Na yote haya tutayajua katika kikao. Inawezekana kabisa mkuu, na uwezo tunao.
Tumejipanga vizuri mkuu.
Asante, safi sana.
Habari bosi.
Safi, karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Hii ni familia ya mzee Matulanga, ni familia ya kitajiri. Kama unavyoona hivi vitu vyote hivi unavyoviona vimetokana na utajiri. Lakini unavyoona hizi nyumba, ninazo nyumba zaidi ya 100. Na mimi nishawahi kutokea nimeua ndugu zangu.
Kuua tena?
Wewe usiogope.
Kwa sababu unaweza ukapata mali hizi kwa njia mbalimbali. Kama nilivyosema, tunafanya kazi na kazi kubwa tunayoitafuta ni kutafuta pesa. Pesa unaweza kuitafuta kwa namna nyingi. Kwa hiyo karibu sana kwenye familia ya Matulanga.
Asante, ila sijakuelewa. Hizo pesa tunazitafutaje?
Kama nilivyosema, pesa tunazipata. Mimi hapa nilipo nimeua ndugu zangu.
Masuala ya kuua tena.
Wewe usiwe na wasiwasi. Hela utapata na maisha yataendelea.
Wanasema hivi, mbuyu nao ulianza kama mchicha.
Mimi sina shida maana nahitaji hela sana. Labda huyu.
Hata mimi niko tayari bosi kwa hilo tena.
Una simu?
Simu ninayo bosi. Hii hapa tena nzuri.
Hiyo haitakiwi kabisa. Chukua hii simu hii, utaitumia, kila kitu kinapatikana hapo.
Asante. Nimeipenda.
Ngoja nikuinulie hii hapa.
Sasa
Inayo? Maisha yaanze hapa hizi.
Yaani.
kama nilivyosema hivi, nyie mkajitahidi. Tunahitaji kuwa na wafuasi wa kutosha. Nawatakia safari njema.
Asante bosi.
Sawa boss, ngoja tukapambane. Huyu atatafuta wa kwake na mimi wa kwangu.
Kazi njema.
Asante.
Kama nilivyokueleza toka awali, kazi ndio imeanza. Tumepata mfuasi mpya. Bwana, karibu sana, karibu sana.
Karibu.
Karibu.
Karibu. Naamini umefanya kazi nzuri.
Hujawahi kuniangusha. Familia ya mzee Matulanga ni familia ya kitajiri. Hapa unavyoangalia, yani hizi nyumba zote ni za kwangu, zipo kama nyumba 100. Kwa hiyo alivyokueleza mwenzako, kila kitu kinapatikana. Kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Sawa.
Jambo la mwisho, una simu?
Simu.
Sina.
Huna?
Ndio.
Safi. Huna?
Ndio.
Naamini nitakupatia simu. Naomba upokee simu hii. Utaitumia hii, ina kila kitu, mawasiliano tutakuwa tunafanya, hamna shida.
Sawa sawa, asante.
Hivi bosi atakuwa kaenda wapi?
Najua sasa labda atakuwa ametoka.
Jaribu kumsubiri kidogo.
Tumsubiri kama dakika 5 tu. Mgeni, usiwe na wasiwasi.
Sawa, ngoja tuendelee kumsubiri.
Msubiri tu anakuja sasa hivi. Msiogope. Mbona kawaida tu.
Mbona umeshtuka?
Hapana, mimi mambo haya siyawezi.
Ha, ondoa shaka. Hivi vitu vyote unavyoviona vinapatikana. Ndio maana hawa wamekuleta. Kwa hiyo hizi nyumba unazoziona ninazo kama nyumba 100. Na wewe kama unataka mali inapatikana, au unasemaje? Mnamwambiaje?
Tunamwambia tu avumilie, maana si wenyewe tulianza hivyo hivyo kama yeye na tumezoea maisha ya
Mnaonaje maisha?
na maisha yanaendelea vizuri.
Kuna mafanikio? Hakuna?
Kuna mafanikio mazuri sana.
Kwa hiyo binti, ondoa shaka, mali utaipata. Mbuyu nao ulianza kama mchicha, kwa hiyo utapata mali ya kutosha. Sawa? Kupatia hii simu, shika, kila kitu kinapatikana hapo, lakini itapendeza zaidi ukichukua na mawasiliano ya kwangu yapo mle. Nimeandika Mzee Mahumi au Matulanga. Ukiandika tu Mzee Matulanga unapata mawasiliano ya kwangu muda wote, saa yoyote. Lakini jambo moja la kimsingi, muda, time the time before timing you. Sawa? Ni muda. Ukiambiwa saa ngapi, saa 6 usiku unafika. Sawa?
Sawa sawa.
Nadhani umenielewa. Asanteni sana kwa kuja na kunisikiliza. Sasa swala la kiapo tutakutana kule ukumbini. Sawa?
Sawa boss.
Naam.
Katika pitapita zangu na mimi nimempata mwenzangu.
Kiongozi, ni mimi kiongozi. Naomba nisaidie sana. Maisha yangu ni magumu sana kiongozi.
Hamna shida.
Haya, nashukuru.
Kama sawa kabisa.
Ni mimi hapa kiongozi. Nitaomba nisaidie sana kiongozi.
Imeisha.
Nitashukuru.
Mambo safi
Poa. Safi.
kama kawa,
Kama kaa sijui.
mi mzima kabisa.
Mhm.
Nimekusimamisha hapa hivi, kulikuwa na swala tunataka tuongee. Najua babana, si binadamu sio, yani tukionana hivi tunatamani tufahamiane, tujuliane.
Kweli kweli.
Kwa hiyo sio vibaya nikakujua jina lako na sehemu unavyokaa.
Mi naitwa Clara.
Clara.
Ndio.
Wow.
Nakaa maeneo yako haya.
Kule sehemu za kule hivi chini chini. Wow.
Sijui wewe una
Mimi naitwa Rama, waga nakaa sehemu za huku chini chini, si unapajua kule maeneo ya center kule chini chini.
Ndio, ndio. Nakuelewa.
Ndo huko huko, si unajua amazing sana huko.
Ni kweli.
Sasa mimi nimekusimamisha hapa hivi, naomba tujuliane, tufahamiane, tuyajenge mimi na wewe.
Ndio.
Niambie
Alafu nimependa muonekano wako.
muonekano wangu, ngoja kwanza, yani muonekano wangu by the way nilivyo.
Ndio. Yaani labda nikwambie kitu. Yaani wewe ni handsome. Tu yaani nimekupenda tu vile ulivyo.
Acha basi mambo yako tu, umenipendea nini?
Kweli, kweli. Yaani nimekupenda tu vile ulivyo.
Okay, mi mwenyewe nimekupenda tu vile ulivyo, dimpo zako, si unajua tena
Ndio. Acha basi.
kweli mi nakwambia. Niambie tu.
Ila nilikuwa nina shida moja. Natamani leo tukutane.
Tukutane. Okay, hamna tatizo lolote.
Ila ni jioni.
Jioni. Wow, usijali.
Hamna shida.
Okay, kwa hiyo ni sehemu gani? Labda
Mimi nitakuelezea tu sehemu.
okay, basi mi nitahakikisha tunakutana, tunafanya, yani mi nitatekeleza chochote, wala wewe usijali. Unajua tena unanikosha mtoto. Hebu kwanza hata nikukiss nione. Wow, nikiss basi na mimi kidogo. Uhakika. Wow. Sasa mi nitahakikisha tunafika, yani muda ni saa ngapi hivi? Utanitext kwenye message jioni.
Ni jioni tu.
Okay, ngoja mimi mwenyewe nikabadilishe, si unajua amna, mi nilitoka, si unajua nilitoka mishemishe nini sana naenda kupiga pozi fulani, amna, ndio hivyo baby, wala usijali.
Haina haja kubadilisha. Jamani. Bwana usibadilishe. Mbona muonekano wako tu mzuri?
Amna, ngoja kwanza niwahi home mara moja, alafu nikajiandae baadaye, basi nitakukola au
Jamani, mbona hata hivi tu unajifaa?
amna hivi hapa, si unajua tena najikubali, wala usijali, sema.
Mbona kwani hujikubali?
Huku bali na mke wako kabisa, nikuelekeze haya mambo, haya maisha ndugu yangu, wewe hujayachoka?
Sasa mwanangu nikiongelea kuchoka. Kuchoka vipi mwanangu kati maisha haya ndugu yangu?
Maisha gani mwanangu, ndugu yangu, maisha gani ndugu yangu haya siku maskini kila siku kila siku shambani ndugu yangu.
Sasa wewe ndugu yangu unavyosema hivyo, wewe unataka mimi niishi maisha gani? Maisha gani ndugu yangu? Na elimu sina, unajua kesa nimesha darasa la 5 mimi ndugu yangu.
Sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Mimi nina issue ya kukwambia ili tufanikiwe. Utakuwa hauwezi ukapata, hauwezi ukafanikiwa.
Pesa mimi ndugu yangu.
Wewe unataka mafanikio wewe.
Sasa mafanikio.
Mtoto wako au mke wako akapata.
Yaani mtoe mtoto wangu.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.